Karibu sana katika sehemu ya 9, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi nzuri iitwayo Dada Mdunguaji, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Napenda nitanguliza shukrani kwa wadau wetu ambao mmeifuatilia simulizi hii kupitia SmixApp, na kama bado huja download SmixApp, ingia Play Store sasa hivi na download SmixApp, kisha uendelee kufurahia simulizi zetu nzuri kwa haraka zaidi. Na kukumbusha kwamba katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Jacqueline alikuwa anaendelea kumsimulia Dennis juu ya mambo yote aliyoyafanya mpaka kuwamaliza wale wabaya wa baba yake, na wakati huo walikuwa bado wako katika chumba cha mahabusu ambapo Dennis alikuwa anaendelea kuongea na mwanadada Jacqueline. Mwishoni kabisa Dennis alimuuliza Jacqueline ya kuwa ilikuwaje akawatoka maskari waliokuwa wamemzunguka kila kona na mitu ya bunduki. Jacqueline alimwambia, natumaini ya kwamba hutaniogopa kwa sababu nimeshakusimulia mengi mabaya na makubwa ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo sitegemei kama utashtuka kwa hili, alisema Jacqueline, na Dennis akatulia kusikiliza. Ni nini alichokuwa anataka kusema? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii iitwayo Dada Mdunguaji. Mtunzi ni Edgar Mbogo, msimuliaji ni mimi Director ON, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Dennis akaitikia kwa kichwa huku akionyesha tabasamu lilionyesha wazi kuwa alikuwa katika wakati mgumu ambao Jacqueline hakujua ni wa nini. Hapo Jacqueline Michael Nyati akaendelea kumsimulia mume wake juu ya kilichotokea siku ya jana yake pale kwenye sehemu ya kuuzia mbao. Nilikuwa nishajua kwamba nimeshafika mwisho, sababu nilihisi polisi wamepajua nyumbani na ndio maana waliweza kuja kujificha maeneo yale. Nilikuwa nimejua kwamba ndo nimeshafikia mwisho kwa sababu nilihisi polisi wameshapajua nyumbani na ndio maana waliweza kuja kujificha maeneo yale, alisema Jacqueline wakati anaanza kumsimulia Dennis kilichotokea. Hivyo sikutaka kuingiza kwenye matatizo wewe na mtoto. Jacqueline akaweka kituo kidogo, akamtazama Dennis usoni. Baada ya Inspector Johnson kuongea maneno yale, na mimi nikawa nimeshageukia wale polisi wengi nikiwacha wawili nyuma yangu. Nikawaona polisi wengine wengi wakitolewa kwenye chocho zenye giza. Hapo nikapaza sauti kumwambia Johnson, hongera Inspector kunikamata, lakini ombi langu ni moja tu. Familia yangu haihusiki na wala kujua chochote kama usivyohusika na wala kujua chochote anachokitenda baba yako. Baadhi ya polisi walikuwa wameyasikia maneno hayo kwa mara ya pili, yani walimsikia mwanamke huyu akionyesha kuwa anamfahamu mkubwa wao, wakashangaa sana, huku mapolisi wote wakigeuza shingo zao kumtazama Inspector Johnson wakitafakari maneno ya mwanamke muuaji aliyesimama mbele yao. Ina maana inspector anahusika na hili? Ndivyo kila mmoja alivyojiuliza. Inspector aliliona hilo, akakumbuka kosa alilofanya kule Paradise Hotel wakati Jacqueline akiwa amemshikilia PC Ganga na kabla ya kutokea kwenye kioo. Hapo inspector akainua bastola yake akimwonyesha Jacqueline ambaye alihisi muda wote ule atafanya ujanja. Kimya malaya, weka chini ulicho nacho, aliongea kwa hasira inspector. Hapo Jacqueline akatabasamu huku akiinua juu mfuko wake wa rambo wenye nguo mpya na viatu, huku mkono wake wa kulia ukiwa bado umeshika bastola nyuma ya kiuno chake. Begi jeusi lilikuwa bado liko begani. Unamaanisha ili bomu? Aliongea Jacqueline kwa kirusha mbele ule mfuko wa rambo mbele ya askari. Ni kama alivyotarajia, askari walitawanyika kwa uoga, akiwepo inspector mwenyewe ambaye sekunde chache tu baadaye hakukumbuka kuwa alikuwa ameshapewa ripoti ya kuwa Jacqueline alikuwa dukani kununua nguo. Inspector akagundua kosa, akainua uso wake kumtazama Jacqueline ambaye alikuwa anageuka kwa spidi haraka sana na kuchoma bastola yake na kujirusha pembeni upande wa sehemu ya wauza mbao. Akajiviringisha kwa sarakasi huku miali ya moto pasipo kutoa sauti yoyote ikaonekana ilipenya kwenye vichwa vya askari wawili waliokuwa kwa nyuma ya mwanamke huyu hatari, kisha kudondoka kama mizigo. Shambulia! Alipiga kelele Inspector Johnson huku yeye akianza kupiga risasi kuelekea pale kwenye kile kibanda, ukifuatiwa na milipuko mingi sana ya risasi za SMG, Pastora na Uzgan, huku milio mikali ya moto ikipiga kwenye ile sehemu ya kuuzia mbao na kupasua pasua mbao za mwananchi zinazomsaidia kama kitega uchumi. Shambulio hilo lilitumia kama dakika nzima, lakini hakuandalia uwepo wa mtu yote eneo lile. Simamisha mapigo, alisema Inspector Johnson wakirudia rudia, akisaidiwa na masajenti makopro aliyokuwa nao, wakafanikiwa kusimamisha mapigo. Hapo inspector akajua kuwa ameshachelewa na ameshampoteza mwanamke huyu. Akaamua bora askari watawanyike na kuanza kumfuatilia yule mwanamke. Ni kweli kwa msaada wa tuchi zao walizokuwa wamechukua kwa wale marehemu askari wa mbwa, Wakaanza kufuatilia nyayo za buti za mwanamke huyu huku magari yakipita barabarani. Wakuu wa nidhamu wa jeshi la polisi waliokuwa pamoja na mkuu wa jeshi hilo ndani ya ofisi yake pale kituo kikuu cha polisi walisimuliwa sana na jinsi tukio hilo lilivyokuwa linatokea huko Kibamba njia panda ya shule. Hapana, huyo hawezi kuwa mwanamke, lazima apatikane akiwa mzima, aliongea CGP. Hapo hapo msaidizi wake akachukua ile radio call iliyokuwa iko mezani akitumia kupata habari. Akaanza kuita kwa kibonyeza kitufe fulani hivi pembeni ya simu ile. Hello Sierra Bravo, kutoka Charles Golf kuna ujumbe hapa, over. Hapo mara moja upande wa pili ukasikika. Chare Gofu tuma, over. Kisha maongezi yakaendelea yakimtaka Inspector Johnson kuhakikisha kwamba huyo mwanamke hatari anakamatwa na kufikishwa makao makuu akiwa ni mzima kabisa. Na ni kweli kila mmoja mle ndani ya ofisi alipata hamu ya kumwona huyo mwanamke hatari mwenye uwezo wa kimapigano, mfano wa askari wa komando aliyefuzu vyema mafunzo ya kijeshi katika ngazi ya juu sana, yani master level, tena kwenye chuo hatari kikubwa cha kijeshi chenye mkufunzi mwenye uwezo mkubwa sana, maana hawakuamini kama ni mwanamke kweli. Inspekta alipokea taarifa kutomuua msichana huyu hatari, aliona wanazidi kumwongezea mzigo wa kazi, maana kumuua tu ilikuwa ni kazi ngumu, itakuwaje kumkamata akiwa mzima? Lakini licha ya kuwaza hivyo, inspekta aliendelea kuongoza askari wake kumkimbiza Jacqueline Nyati, wakifuata nyayo za buti zake ambazo kuna wakati walianza kuzipoteza na kuzipata tena. Na kitu kingine ambacho inspekta alianza ukiona ni kigumu ni kwamba endapo Jacqueline Nyati atakamatwa akiwa hai, basi kama baba yake alifanya uovu kwa mzee Nyati akiwa Kongo, angebainika na kusababisha matatizo mengine kwa mzee huyo ambaye kupona kwake ni kwa huruma ya Mungu tu kutokana na hali aliyokuwa nayo kwa sasa. Polisi waliendelea kufuatilia nyayo za Jacqueline Michael Nyati zilizokuwa zinazidi kuchola kuelekea upande wa juu wa mtaa huu wa Kibamba, njia panda ya shule, ikivuka shule ya msingi na kuzidi kuelekea ndani zaidi ya mtaa. Ilikuwa saa 4 kasoro, mida ambayo Jacqueline alikuwa amesikia ving'ola vya magari ya polisi na michakato ya vishindo vya polisi waliokuwa wakifuata kwa kasi. Aliifikia nyumba yake na hapo akaongeza spidi ya kufuata mlango wa nyumba yake. Akasikilizia kidogo kama angesikia sauti ya mtu yoyote kutoka ndani, akasikia sauti ya TV pekee. Jacqueline akiwa na wasiwasi ya kuwa pengine mume wake amelewa na kuzima gari, akanyonga kitasa cha mlango, mlango haukufunguka. Hapo aligonga mlango kwa tahadhari kubwa. Baba Franci, Baba Franci, aliita Jacqueline akijua fika kuwa lazima mume wake ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu, kama hajazima gari basi atafungua mlango haraka sana, na ndivyo ilivyokuwa. Akasikia michakacho ya miguu ya mume wake ikikimbilia mlangoni na kufungua mlango, na yeye akazama ndani haraka sana. Akamwona mume wake akifunga mlango kisha akaganda kumshangaa, yeye hakumjali. Kwanza kabisa akaona bora afiche ushahidi, akapitiliza mlango wa jikoni huku anasikia ving'ola vya magari ya polisi vikizidi kusogea karibu na nyumba hiyo. Jacqueline akapitiliza mpaka nje na kuingia kwenye sehemu ya kuegesha magari. Akainua kabati moja chakavu, chini kulikuwa kama kuna shimo fulani hivi, akaweka begi lake lenye zana zote za kivita. Sasa sauti za ving'ora na ngurumo za magari vilikuwa vikisikika nje ya nyumba yao. Jacqueline akarudi ndani ya nyumba na kuelekea sebuleni akimkuta mume wake Dennis na mwanae Franci wakiwa wameganda kama masanamu wakimshangaa. Jacqueline akawatazama kwa macho ya huruma huku anawaza mambo mawili. Moja, akihofia kuwaingiza katika matatizo. Pili, aliona huenda ukawa ndio mwisho wa penzi lao na mwanaume anayempenda kuliko wote, baada ya mwanaume huyu kubaini ukweli juu yake. Mara wote kwa pamoja akasikia sauti kutoka kwenye kipaza sauti ikisikia kutoka nje ya nyumba yao, ni kama ile ya kuuzia sumu ya panya. Jacqueline Michael Nyati, hili ni jeshi la polisi na tupo nje ya nyumba yako na silaha zenye risasi za moto. Fungua mlango utoke nje ukiwa na mikono juu, vinginevyo tutatumia nguvu zaidi kutoa humo ndani. Dennis na mke wake wote kwa pamoja waliangalia mlango. Ile sauti kwenye kipaza sauti ikarudia tena maneno kama yale ya mwanzo, Dennis akiwa hajui kinachoendelea au mke wake amefanya nini. Jacqueline yeye aliwatazama mume wake na mwanae na kumwambia mume wake, Dennis, njoo kesho tuonane. Popote utakaponipeleka utafahamu kila kitu mume wangu. Hapo Jacqueline akaitoa simu yake mfukoni na kumkabidhi mume wake.
Naomba piga simu kwa baba. Mjulishe baba, mwambie kuwa nimekamatwa, lakini kazi nimeshaimaliza. Usisahau pia kesho kuja mahabusu yote nitakayowekwa. Dennis aliitikia kwa kichwa akionyesha amekubaliana na mke wake, huku akionyesha kujawa na wasiwasi na pombe aliyokuwa ameinywa ikimtoka kichwani, kiasi kwamba akaanza kumwogopa mkewe aliyekuwa ametapakaa damu mwili mzima. Hapo Dennis akamwona mke wake Mama France au Jacqueline aliyeishi naye kwa miaka miwili na miezi kadhaa inayokaribia kufika na nusu, akifungua mlango taratibu na kujitokeza nje. Inspekta ambaye alishatoa amri ya kuto kupiga risasi akiwa na kundi kubwa la polisi wenye silaha za kivita alimwona Jacqueline akijitokeza nje ya nyumba hiyo, kijana mmoja akiwa nyuma yake amembeba mtoto. Kijana yule alionyesha kushangaa kwa nini polisi wengi vile tena wenye silaha wanakuja kumkamata mke wake. Simama hapo ulipo, kisha piga magoti na weka mikono yako nyuma ya kisogo. Kile kipaza sauti kikapaza sauti yake na Jacqueline akafanya kama alivyoamriwa. Na hapo kwa haraka sana askari polisi sita wakiwa na silaha aina ya SMG submachine gun kwenye mikono yao, pia wamevalia mavazi maalum ya kuzuia risasi, yani bulletproof, walimzingira Jacqueline huku akimwelekezea mitutu ya bunduki. Kitendo kile kilimshangaza sana Dennis. Mke wake amefanya kitu gani mpaka weko chini ya ulinzi wa namna ile? Wakati huo Dennis akishuhudia kundi kubwa la askari wengine wakiwa wamevaa kama wenzao, pia mikononi mwao wakiwa na silaha tofauti tofauti kama bastora, SMG na Uzi gun. Walikuwa wamezunguka nyumba nzima. Kiukweli ungezani wanapambana na kundi kubwa la majambazi au magaidi waliojaribu kuiba ikulu. Wakati wale askari sita wakiwa wamemsogelea Jacqueline na kumlaza chini kifudifudi na kumfunga pingu mikono kwa nyuma, yani mgongoni. Hapo Inspector Johnson akatabasamu kidogo na kuanza kumsogelea Jacqueline aliyekuwa amekandamizwa pale chini. Alipofika pale, huku bado anatabasamu pana likiwa usoni mwake, akachuma chini karibu na pale Jacqueline alipokandamizwa na askari sita. Ungesema wanamdhibiti simba au mbogo, yanamaanisha nyati. Inspector Johnson akasogeza mdomo wake sikioni mwa Jacqueline kisha akamwambia, upo chini ya ulinzi mshenzi wewe, utalipia vifo vyote. Jacqueline alikuwa anamtazama inspekta huyu kwa hasira na ghadhabu, kisha kwa shida sana kutokana na kukandamizwa na magoti ya askari sita alimwambia yule Inspector Johnson, nitakuja kuongea na wewe, sidhani kama unajua unachokifanya. Hapo yule polisi mwenye nyota tatu Inspector Johnson akatabasamu tena, tabasamu lililochanganyikana na hasira kali kweli kweli. Ulishindwa kuongea na mimi kabla hujafanya upuuzi wako, utaongelea mahakamani, alisema inspekta yule huku akimtazama Francis kwa dharau kubwa kweli kweli. Lakini kitu cha ajabu, Jacqueline akatabasamu, tabasamu lililochanganyikana na maumivu ya kuminywa na askari wale. Mahakamani? Sijajua ataenda nani kati yako na yangu, ila ukweli nitakuja kwako kesho jioni. Maneno hayo yalionyesha kumchukiza sana yule inspekta, ila alijidhibiti asije kafanya makosa kama aliyowahi kuyafanya mara kadhaa na kusababisha Jacqueline amponyoke. Pelekeni ndani ya gari takataka, aliongea Johnson kwa hasira kali. Na wakati huo Dennis akiwa amembeba mwanae Francis alikuwa amesimama mlangoni akimtazama mke wake aliyekuwa chini ya ulinzi na kundi kubwa la polisi ambalo lipo kamili na silaha za kimapambano mikononi. Na sasa alimshuhudia mke wake akipelekwa kwenye gari, lakini Jacqueline kabla hajaingizwa kwenye gari aligeuza kichwa chake na kumtazama mume wake na mwanae Francis. Macho yao yakagongana. Jacqueline akaachia tabasamu iliongeza machungu moyoni mwa Dennis, huku mwanae Francis akianza kuangua kilio akimlilia mama yake. Yule kijana mwenye nyota tatu, yani Inspector Johnson, alimfuata Dennis mlangoni alipokuwa amesimama na mwanae, huku akiwapa ishara polisi wenzake kuipekua ile nyumba yote. Nadhani wewe ndio mume wake na Jacqueline Michael Nyati, eh? Aliuliza Inspector Johnson, na Dennis akatikisa kichwa kukubaliana na maneno ya Inspector kuwa yeye ndiye mume wake na Jacqueline. Mkiwa anashikiliwa na polisi na kuhusishwa na mauaji mfululizo ya watu zaidi ya 20, wakiwemo viongozi wa dini na wafanyabiashara wakubwa, polisi na wananchi wa kawaida. Maelezo zaidi utayapata kesho. Fika kituo kikuu cha polisi ambako mkeo atakuwepo pale akisubiri kushtakiwa, aliongea Inspector Johnson, kisha kama asiyetaka swali lolote akageuka na kuelekea kwenye moja ya gari. Tuma ripoti, kazi imefanikiwa, aliongea inspekta kwa majigambo, huku akiendelea kutembea kwa madaha akifuatiwa na askari wake, wakiwepo wale walioingia kufanya uchunguzi na kila mmoja akipiga kelele, hakuna kitu. Wote wakaingia kwenye magari na magari yakaondolewa kwa kasi ya ajabu, huku gari alilopandishwa Jacqueline au Mafransi likiwa katikati ya magari mengine likilindwa na askari wenye silaha waliokuwa wamening'inia kwenye magari yao, yani Defender, na baadhi ya raia ambao walishaanza kutoka majumbani mwao walishangazwa na tukio lile na kuanza kuongea kila mmoja la kwake, ili mradi wanafiki hawakosekani. Ndani ya chumba cha CGP wanizamu wakuu walipiga kelele za shangwe huku wakipongezana kwa kupeana mikono. Da, yani kesho saa 4 tunamtangaza mbele ya vyombo vya habari. Na sasa hivi msemaji mkuu atoe taarifa kwenye vita vya taifa. Aliongea CGP huku akiongoza wanizamu wake kutoka kwenye ofisi ile wakienda kusimama kwenye viwanja vya kituo kikuu kumsubiri muuaji aliyekuwa akitikisa nchi kwa muda wa miaka 2.5. Tena afande, kitu cha kufurahisha yule mzee Masinde bado mzima. Ila ni kwamba hali yake sio ya kuridhisha, japo madaktari wanasema kwamba wanajaribu kuokoa maisha yake. Mzee huyu wamesema kuwa mpaka kesho asubuhi atakuwa vizuri, japokuwa amepoteza sehemu zake za siri. Ilikuwa ni taarifa ya mnidhamu wa kitengo cha afya na tiba akimweleza mkuu wake CGP. Huyo binti sijui kalelewa vipi yani. Pamoja na ukatili mwingi niliowahi kushuhudia kwa matukio mengi sana, lakini kwa huyo mwanamke ni kiboko yao yani, alisema CGP kwa sauti ya mshangao. Basi kule wakati huo mzee Nyati baada ya kuona mwanae Jacqueline hapatikani kwenye simu yake na ile alama ya tracking kwenye padi yake ikawa imepotea, akahisi pengine mwanae amepatwa na matatizo. Hivyo akaamua bora ajiandae mazima kwa safari ya kwenda Dar es Salaam, akihakikisha anampata mwanae akiwa mahabusu, hospitali au mochwali, akiwa anapandisha mizigo kwenye Toyota V8 akisaidiana na mke wake. Mara Michael Francis Nyati akasikia simu yake ikiita, akaitoa mfukoni kwa pupa na kutazama mpigaji alikuwa ni mwanae Jacqueline Nyati. Akaipokea mara moja. Ndio Jacqueline, nipe ripoti, aliongea mzee Nyati akizani anaongea na mwanae wa pekee. Hapana mzee, ni mimi. Hapo ndipo Michael Nyati, askari wa zamani, alipogundua kuwa kuna tatizo kwa Jackie ni baada ya kupigiwa simu na Dennis mume wake na binti yake, lakini taarifa ya Dennis ilimpa matumaini Nyati na kuahidi kukutana na Dennis siku ya pili ili kushughulikia swala hili. Japo aliona wazi kabisa kuwa mke wake huyo alikuwa katika hali ya mshangao na kuchanganyikiwa, lakini mzee Nyati alielewa ni kwa nini. Kwa sababu siku zote Dennis alikuwa anajua kuwa yeye mzee Nyati alikuwa ni kikongwe kinachoishi kwenye nyumba ya udongo huko maporini. Saa 5:30 usiku Jacqueline Michael Nyati alifikishwa mbele ya mkuu wa jeshi la polisi. Wanidhamu wakuu wa jeshi hilo ambao walionyesha mshangao wa wazi kabisa kwa wanatarajia kumuona msichana mwenye umbo la ajabu mweusi aliyekomaa kama mpika sumu. Ha? Inspector, mnaweka huyu ndo yeye? Ndo huyu? Aliuliza kwa mshangao mkuu wa polisi. Ndio afande, anaitwa Jacqueline Michael Nyati, ni mtoto wa mwanajeshi mstaafu wa jeshi la ulinzi, alisema Inspector Johnson kwa kujiamini huku akiwa anapiga saluti kwa mkubwa wake huyo. Ah, ndio maana aliweza kumnasa mzee wa watu na kumkata sehemu za siri, sio kwa uzuri wa ise, alijibu CGP kwa mshangao na wenzake wakacheka na kumuunga mkono. Wakati huo Jacqueline alikuwa ameshapigishwa magoti mbele ya wanizamu hao waliokuwa wakiusanifu mwili na uzuri wake. Yaani binti mzuri sana yani. Si kwa nini asingeolewa na kutulia na mume wake huyu, alisema mkuu wa upelelezi. Na Jacqueline alikuwa ametulia kimya akiwaza juu ya mustakabali wa maisha yake, akiombea Dennis japo awashe simu yake, maana alijua ni vigumu kupiga simu, pengine angehofia kuwashtua wazazi wake ambao siku zote alikuwa anatambua kuwa ni wazee wasiojiweza. Ona sasa, amemtia kilema cha maisha mzee wa watu. Maneno hayo ya mkuu wa kitengo cha tiba yalimshtua Jacqueline akizani labda hajaelewa. Hivi kuna uwezekano wa kumrudisha mume wake yule mzee? Aliuliza CGP akimtazama mkuu wa kitengo cha tiba. Inawezekana, ila ni operation kubwa sana ambayo nchi yetu haiwezi kufanya. Laki kubwa ni kwamba yupo tu hai, nadhani inatosha, alijibu mkuu huyo wa tiba. Na hapo Jacqueline akapata uhakika ya kuwa mzee Masinde bado mzima. Akamtazama Inspector Johnson aliyekuwa amesimama na wale wa nizamu, akamwona kijana huyu akionyesha mshtuko kidogo, akijitahidi wale makamanda wake wasijue kuwa ameshtushwa na taarifa za kukatwa sehemu za siri za mzee wake. Haya inspector, huyu aingie mahabusu kama gaidi na adhibitiwe sana, na kesho saa 4 tunatarajia kuongea na waandishi wa habari. Hapo Jacqueline akainuliwa kwa fujo na kuingizwa ndani ya jengo la kituo kikuu, akipitisha mapokezi na kuvuliwa viatu vyake, kisha akapelekwa kwenye mahabusu yaliyopo nje ya jengo hilo.
Kisha akapelekwa kwenye mahabusu yaliyopo chini ya jengo hilo, yani underground, Inspector Johnson mwenyewe akiongoza msafara. Ni vyema kwa kipindi hiki ungeniambia kwamba nikuletee chakula cha aina gani ambacho hujawahi kula, usije ukanyoka kabla hujakionja, alisema inspector kwa dhihaka wakati anamfunga minyororo kwenye miguu yake na kuiunganisha na mikono. Utani wa inspector ukaonyesha kumpendeza Jacqueline, maana alitabasamu kidogo kisha akamtazama inspector aliyekuwa anamalizia kumfunga minyororo na kulifunga geti lenye nondo za ukubwa wa milimita 20. Asante sana inspector kwa kunikaribisha chakula. Naomba kiwe cha kesho jioni nyumbani kwako. Kiukweli hata kama ungekuwa ni wewe ungezani ya kuwa Jacqueline Taylor, kwa maneno aliyoongea mbele ya inspector ambaye alimuona mwanamke huyo kuwa ameshachanganyikiwa, hivyo akaondoka zake mpaka mapokezi. Maagizo: hakuna mtu yoyote kumuona ushetani zaidi ya mtu mmoja tu ambaye ni mume wake, ambaye naye ataruhusiwa kumuona mara moja tu, aliongea Johnson. Kisha akatoka nje ya kituo hicho akachukua gari moja la polisi na kuelekea hospitali. Wakati huo wakubwa wake walikuwa wameshaondoka zao. Usiku ule inspector alienda mpaka hospitali kuu ya Muhimbili, akaelekea kwenye chumba maalum cha wagonjwa VIP wa dharura ambako baba yake alikuwa amelazwa. Nje alikuta walinzi wa polisi wakiwa na silaha zao na mavazi maalum ya kuzuia risasi. Wakamsalimia kijeshi na kumpigia saruti, kisha yeye akaingia ndani ya chumba hicho alicholazwa baba yake, ambaye alimkuta ameshafanyiwa matibabu na ikiwepo kufanyiwa operation ya kuziba sehemu ile aliyokuwa amechanwa na kisu na kushonwa sehemu alipokuwa amekata dudu yake, wakihakikisha tundu la mkojo linabaki wazi. Na sasa alikuwa amelala kimya huku amefunikwa na shuka mpaka kifuani. Kwa macho tu alionekana kupoa kama mtu aliyekuwa amelala usingizi wa kawaida tu. Bado kaputi haijaisha mpaka asubuhi atakuwa amesharudiwa na fahamu. Ilikuwa ni sauti ya muuguzi mmoja wa kike aliyekuwa mle ndani ya chumba kile. Pasipo kusema kitu, inspector akamtazama babake kwa dakika kadhaa kisha akaongea kwa kunong'ona. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini amekupata. Ila baba, taarifa njema ni kwamba nimeshamkamata na hatakusumbua tena. Yule muuguzi alikuwa amesimama pembeni akimtazama inspector kwa macho ya huruma kweli kweli. Samahani kaka polisi, huyu mzee umesema ni baba yako? Hapo inspector akigeuka kumtazama yule muuguzi akiitikia kwa kichwa na kujitahidi kuzuia machungu na hasira ya wazi aliyokuwa nayo. Okay dada, nitakuja kesho mapema sana, alisema Inspector Johnson huku akitoka nje na kuacha maagizo kwa walinzi kwamba wadumishe ulinzi na kwamba watapokelewa na mwenzao kesho mapema, kisha akaondoka zake kuelekea nyumbani kwake Mbezi Beach.
Yeah.
Siku ya pili saa 12 kamili, lisali moja kabla ya Dennis hajafika pale kituoni, akakutana na Jacqueline mke wake. Inspector Johnson akaingia kwenye kituo cha polisi na kupitiliza moja kwa moja kwenye chumba cha mahabusu cha magaidi, ambapo leo hii alikuwepo Jacqueline Nyati. Akamkuta msichana huyu akifanya zoezi la push up. Licha ya kuwa alikuwa amefungwa na minyororo mizito, lakini dada huyu mrembo alionekana kupiga push up kwa spidi kali sana, hata baadhi ya askari wake wasingeweza kufanya vile. Karibu inspector, tupate chai, aliongea Jacqueline kwa kuendelea kupiga push up mfululizo, akionyesha kuwa alikuwa ameanza muda mrefu sana, maana mwili wake ulikuwa umeloa jasho sana na majasho mengine kudondoka chini na kulowesha sakafu utazani pamemwagwa maji. Kitendo kile kilimshangaza sana Inspector Johnson ambaye hakutaka Jacqueline ajue kuwa ameshangazwa na kitendo kile. Na ona unajiandaa kwenda kupambana na wakina Chilumba huko kuzimu eh? Aliongea Inspector kwa kejeli. Inspector, kazi ya kuniliwaza kwa maneno kama hayo ni ya mume wangu na sio wewe, aliongea Jacqueline kwa lengo la kumuondoa hapo Inspector Johnson ili kisiwepo kikwazo chochote endapo Dennis atakapokuja kuhitaji kuingia. Inspector akacheka kidogo. Jackie bwana, umesahau kuwa wewe ni mwanafunzi mwenzangu, ya kwamba tulisoma wote? Aliongea Johnson akimkumbusha Jacqueline siku ile aliyomkuta nyumbani kwake yupo na mke wake. Hapo Jacqueline akajifyatua kwa upesi sana akisimama na pingu zake mkononi akamsogelea inspector, kisha wakasimama wakitenganishwa na geti la nondo. Inspector, mimi si wa muhimu kwako, achana na mimi. Mwai baba yako hospitali na pengine akakueleze machache ambayo hawahi kuambia. Pia msaidie kuficha ushahidi wa yule mwanamke kahaba pale hotelini waliotaka kumchinja. Hapo inspector akadua kama ameona mzimu, kisha Jacqueline akarudi pale alipokuwa anafanya mazoezi, kisha akasimama kidogo na kumtazama inspector. Mengine tutaongea kwenye chakula cha jioni nyumbani kwako.
Hapo inspekta akaona Jacqueline bado amechanganyikiwa, akaondoka zake kuelekea mapokezi. Sitaki mtu yeyote akutane na huyu gaidi zaidi ya wale walio kwenye orodha tu, alisema inspekta kwa ukali na kuondoka zake kuelekea hospitali ya Muhimbili kumuona mgonjwa. Baada ya Dennis kukutana na baba yake Jacqueline ambaye alimtambua kuwa ni mzee aliyemuona mara mbili. Siku ya kwanza ambayo Jacqueline alisukuma meza yao kwa bahati mbaya, na siku ya pili yake ambayo Jacqueline alikuwa ameshikwa na uchungu wa ghafla wa kujifungua mtoto wao wa pekee, akapewa vitu viwili, yani unga mweusi na kishikizo kilichokuwa kimeviligwa kitambaa, kisha wakaachana maeneo ya Faya, yeye akaelekea Kariakoo kilipo kituo kikuu, na gari aina ya Toyota V8 lilikata kushoto na kuelekea Upanga. Dennis alimtazama mke wake kwa macho ya mshangao mkubwa sana, kama vile anasema, watakunyonga mke wangu. Dennis, nadhani mpaka hapo nadhani umenielewa. Mimi ni nani na kwa nini nilifanya hayo yote, alisema Jacqueline huku akihifadhi vizuri vitu vile alivyokuwa amepewa na Dennis. Dennis akaitikia kwa kichwa huku akitazama kushoto na kulia, kuwatazama watu wengine waliokuwa wanaongea na mahabusu. Dennis mpenzi wangu, ulisema unampenda dada mdunguaji, si ndio? Aliuliza Jacqueline akimtizama Dennis usoni huku ameachia tabasamu. Dennis naye alikuwa na lengo lengo na machozi, akatabasamu huku anaitikia kwa kichwa. Kwa hiyo unazidi kunipenda mume wangu, si ndio? Aliuliza tena Jacqueline huku akimkazia macho mume wake. Jacqueline, unafahamu kuwa sina mwanamke mwingine nayempenda zaidi yako. Sasa unadhani nitaishije bila wewe? Si wata. Alishindwa kumalizia Dennis akaanza kuachia kilio cha kwikwi. Dennis mume wangu, si umekuja kunitoa mahabusu. Sasa kwa nini unalia? Hawezi kuninyonga, aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini sana, na hapo Dennis akakata tamaa ya maisha kabisa. Ni baada ya kusikia maneno hayo ya mke wake, akahisi mke wake ameshachanganyikiwa kwa kuhofia kunyongwa, na Dennis akazidi kuangua kilio cha chini chini. Dennis mume wangu, una wasiwasi gani? Hebu nyamaza bwana, leo tutakuwa wote usiku. Dennis alimsikia Jacqueline akiongea maneno kama chizi kwa sauti ya chini akionyesha msisitizo sana, na sasa baada ya kulia Dennis akaangua kicheko kilichoambatana na uchungu mkubwa sana, uchungu ambao ulimfanya Jacqueline ayahisi mapenzi makubwa aliyokuwa nayo mume wake juu yake. Usijali mama, kweli leo tutakuwa wote, alisema Dennis akiendelea kucheka kwa uchungu mkubwa sana, huku akimtazama mke wake ambaye alimtazama kwa tabasamu, huku akipeleka mikono yake mdomoni mwake na kuwa kama anaficha tabasamu lake. Kisha akaitoa mdomoni ile mikono yake iliyokuwa imefungwa na pingu na kuisogeza kichwani kwake, akajikuna kidogo nywele zake alizokuwa amezisuka jana. Hapo ndipo Dennis alipoelewa kinachoendelea. Ni baada ya kumwona mke wake akipachika kile kishikizo kwenye nywele zake, na hapo Dennis akamtazama Jacqueline usoni. Jacqueline akamkonyeza kimahaba kwa jicho la upande. Jiandae leo nipe kama juzi, aliongea Jacqueline kwa sauti ya kunong'ona akiachia tabasamu huku midomo yake ikicheza cheza akionyesha kuwa anatafuna kitu fulani. Haya kijana, muda umekwisha. Jacqueline Michael Nyati anahitajika kwa mahojiano na wakuu, ikiwa na kuonyeshwa kwa waandishi wa habari. Ilikuwa ni sauti kutoka pembeni yao na wote wakiangalia upande ilikotoka sauti hiyo, wakawaona polisi 7 wakiwa wamesimama pembeni yao, 6 wenye silaha wakiwa wamesimama hatua 5 kutoka walipokaa wao. Alafu mmoja asiyekuwa na bunduki alikuwa amekaa karibu yao kabisa akionekana kuwa na vyoo vikubwa begani mwake, tofauti na yule aliyekuja kumkamata jana, huku akitikisa fimbo yake ya kipolisi mkononi mwake. Hapo Dennis akamtizama Jacqueline kwa macho ya kwaheri, akamwona akimalizia na kumeza kile alichokuwa amekitafuna. Jacqueline ni kama alimueleza mpenzi wake, nenda kaandae mvinyo mume wangu, usiku wa leo utakuwa ni mzuri sana kwetu. Aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini sana huku akiweka mikono yake juu ya magoti ya Dennis ambaye alikuwa anainuka taratibu kwa unyonge wa hali ya juu kwelikweli. Askari, mchukueni. Dennis alisikia amri kutoka yule afisa wa polisi aliyesimama karibu yao, na hapo kitendo bila kuchelewa haraka sana wale polisi 6 walimsogelea Jacqueline na wawili wakamshika huku na huku na kumnyanyua kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia, kisha wakaanza kutembea naye kutoka nje ya kile chumba, wawili wakiwa mbele na wawili nyuma, huku wakiwa wamekamata silaha zao vyema kabisa, wakiwalinda wale wawili waliokuwa wamemshika Jacqueline aliyekuwa anatembea kwa shida. Dennis akatoka nje ya kile chumba cha mapokezi akiwa na mawazo mengi sana kichwani mwake, akiamini kuwa swala la Jacqueline kuchomoka kwenye mikono ya polisi lilikuwa ni ndoto.
We kijana, hebu njoo hapa. Ilisikika sauti kali ya polisi mmoja aliyekuwa anatoka nyuma yake. Dennis akajua naye anaenda kuunganishwa na mke wake, akasimama mara moja huku mwili wake unatemeka, utazani amesimama mbele ya simba mnyama. We kaka, mbona pitiliza na umesahau kama umemwacha mtoto hapa, si ndio? Ilisikika tena sauti ya kike na hapo Dennis alishusha pumzi nzito akarudi haraka haraka pale mapokezi. Asante sana dada yangu, aliongea Dennis akimchukua mwanae ambaye alikuwa anashanga shanga asijue kinachoendelea. Wewe jifanye umechanganyikiwa tu. Tena ushukuru kwamba na hujahusishwa kukaa na gaidi, aliongea yule polisi. Wakati huo Dennis hakusikiliza chochote kile. Mama ile, alisikika France aliyekuwa mbebwa na baba yake akitazama nyuma, yani wanakotoka. Dennis akigeuza shingo yake na kutazama nyuma, hapo yeye na mwanae wakakutana uso kwa uso na Jacqueline aliyekuwa bado anapitishwa kwenye korido na kuingizwa kwenye ukumbi wa mkutano, huku tabasamu likiwa limechanua usoni mwake. Franci akapunga mkono kwa mama yake ambaye aliendelea kutabasamu mpaka alipopotea akisindikizwa na polisi sita wenye silaha. Ile Dennis anatoka nje ya jengo la polisi akakutana na waandishi wengi wa habari waliokuwa wamekaa nje wakisubiria kuingia ndani baada ya mahojiano ya kwanza kumhusu mwanamke gaidi kuisha. Na ndipo walipokuwa wanatamani kupata picha ya mwanamke huyu hatari, wakaingia ndani kwenda kupiga picha, na bahati nzuri wanahabari hawakumtambua Dennis kuwa ni mume wake Jacqueline Nyati. Hivyo Dennis alikatiza kwenye kundi la wanahabari waliokuwa na vyombo mbalimbali vya kuchukulia tukio hilo na kuelekea kwenye gari lake aina ya Toyota Noah, akafungua milango na kuingia ndani akimpigia simu mzee Nyati. Ndiyo baba, tayari nimeshatoka, aliongea Dennis kwa sauti ya kinyonge sana iliyokuwa imeambatana na simanzi. Okay, sikiliza sasa. Tafuta sehemu nzuri maeneo ya karibu na Muhimbili ukae na mtoto apate chai. Usizime simu, nitakupigia, na kama ukiweza kunywa bia ili uzembe ukutoke, aliongea mzee Nyati kisha wakakata simu. Dennis akaondoa gari wakiifuata barabara ya kuelekea Muhimbili. Sasa Franci alikuwa macho. Mama, kwa wapi? Aliuliza France aliyekuwa amekaa kwenye siti ya mbele. Atakuja baadaye, alijibu Dennis huku akihisi kama kuna kitu fulani hivi kikimkaa kwenye koo na kutamani kuachia kilio. Baba, baba, polisi, alisema Franci ambaye alionekana kutaka kujua mengi zaidi. Leo mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam watu wote walikuwa wanazungumzia kukamatwa kwa chata hatari sana iliyonyofoa roho za watu wengi sana, na habari kubwa ilikuwa ni tukio la jana la jinsi alivyopoteza maisha ya polisi wengi kweli kweli, huku kivutio kikubwa ilikuwa ni habari ya mzee aliyekatwa sehemu zake za siri na kuchomwa visu vingi sana. Lakini bado mzima huyo shetani, na utakuwa ni kazi ya kwanza ya Jackie, alisema mzee Nyati ambaye alikuwa amekaa siti ya pembeni ya mke wake aliyekuwa anaendesha gari, huku mzee huyu akisoma gazeti. Sijui Michael Nyati na mke wake walikuwa wanafuata nini hapo hospitali ya Muhimbili, maana waliingia na gari lao taratibu wakikatiza kwenye geti kubwa la kuingilia magari, ambapo pasipogunduliwa walipewa kadi ya maegesho ya gari, ambapo walipitiliza na kwenda kusimama nje ya jengo kubwa lililoandikwa Emergency. Wakalipita kidogo kwenda kusimama kwenye maegesho ya magari ya madaktari. Muda wote mzee Nyati alionekana kuwa makini sana akifuatilia sauti iliyokuwa inasikia kutoka kwenye kispika kidogo alichokuwa amekivaa kwenye sikio lake la kushoto, yani earphone. Mama Jackie, naomba uwe makini sana, kwani kosa moja tu tampoteza Jackie, alisema mzee Nyati akimtazama mke wake. Ondoa shaka mume wangu, sipo tayari kumpoteza Jackie, alisema mama Jackie huku akiuvua mfuko mmoja mkubwa kutoka kwenye siti ya nyuma ya gari hilo na kutoa koti moja jeupe la kidaktari akalivaa. Vipi, nimependeza eh? Aliuliza mama Jackie huku akijitikisa kidogo. Ah, bado hujapendeza. Ukiwa na hii hapa ndo unapendeza sana, aliongea mzee Nyati akimkabidhi mke wake begi fulani hivi cha plastiki chenye kona nne chenye kamba ya kuvalia shingoni, maandishi ya utambulisho pamoja na picha yake. Mama Jackie au Anita akapokea na ukivaa shingoni, kisha akafungua mkebe kwenye dashboard akatoa kichuma fulani hivi ambacho kinafanana na funguo lakini hakikuwa na meno, ila kilikuwa na kitufe chekundu kwenye mshikio wake, akakiweka kwenye mfuko wa lile koti. Pia akachukua bastora na kuivilingisha kwenye kitambaa cheupe akiwa amesha ikagua na kuhakikisha kuwa ina risasi za kutosha. Mwisho akachukua maji yaliyopo kwenye kifuko cheupe cha plastiki and drip akakiweka kwenye mfuko wa pili wa koti lake. Mzee Nyati alifungua mkebe uliokuwa mbele yake kwenye dashboard na kutoa BP mashine akampa mke wake ambaye aliitundika shingoni kama wafanyavyo madaktari wenyewe. Hapo sasa umependeza, alisema mzee Nyati. Okay baba, kazi kwako, mlinde mkeo na mwanao, Alisema Mama Jacqueline, kisha akafungua mlango na kutoka nje ya gari na kufunga mlango akimwacha mzee Nyati peke yake ambaye alishatoka kwenye gari na kuhamia siti ya nyuma ya gari yake. Akapeleka mkono kwenye sakafu ya gari hiyo akaibuka na kibegi kidogo cheusi lile lile alilokuwa analitumia Jacqueline. Akaanza kutoa kifaa kimoja baada ya kingine cha Magnum Sniper Rifle na kuiunganisha. Kumbe basi mzee Nyati na mke wake waliingia Dar es Salaam mapema sana, yani saa 11 kasoro akitokea Songea, kwa kuwa alikuwa anapajiwa nyumbani kwa Dennis. Wakaenda moja kwa moja na kusimamisha gari mita 500 kutoka nyumba hiyo. Wakachunguza kama kuna mtu alikuwa anachunguza au kuifuatilia nyumba hiyo, lakini haikuwa hivyo. Wakatulia ndani ya gari lao mpaka walipomwona Dennis anatoka na gari yake akiwa na Franci. Ndipo mzee Nyati ambaye alishawahi kuja mahali hapa na kujua hifadhi ya Jacqueline ya silaha akaingia kwenye sehemu ya kuegeshea magari na kuchukua begi dogo jeusi ambalo polisi walifanya kosa kubwa sana kutolingamua lilipo, na ndipo walipoanza kumfuatilia Dennis kwa kutumia simu tracking kupitia simu ya Jacqueline ambayo kwa sasa alikuwa nayo Dennis, wakiwa tayari wameshapanga jinsi mchezo utakavyokuwa. Mzee huyu aliendelea kufunga silaha huku macho yake yakiwa kwenye mlango wa jengo la hospitali na masikio yakiwa kwenye earphone. Ndani ya chumba cha mikutano, Jacqueline Nyati alikuwa amesimamishwa mbele ya wanidhamu wakuu wa jeshi la polisi waliongozwa na mkuu wa jeshi hilo CGP, ambaye kabla hajaongea lolote akatazama huku na huku, ni kama aliona kuna mtu muhimu amepungua, akamnongoneza kamanda mkuu msaidizi. Mbona yule inspector simuone tena? Hapo makamu akamnongoneza mkuu wa upelelezi akimuuliza kuhusu Johnson, na ndipo zilipoanza kupigwa simu kumuulizia mtu huyu. Hapo makamu akamnongoneza mkuu wa upelelezi akimuuliza kuhusu Johnson, na ndipo hapo zilipoanza kupigwa simu kumuulizia mtu huyu muhimu aliyefanikisha zoezi hili na kulipatia heshima na sifa jeshi la polisi, licha ya kupigiwa simu mara kadhaa, lakini hakupokea simu. Wanizamu wakaingiwa na wasiwasi, akatuma mtu kuulizia mapokezi kama kuna taarifa yoyote. Wakati huo Jacqueline alikuwa amesimama katikati ya ukumbi ule akiwatizama makamanda wakuu wa jeshi la polisi, lakini kichwa chake alikitazamisha chini. Pande zote polisi sita wenye silaha kali walikuwa wakimlinda. Mara yule aliyetuma mapokezi akarudi akienda kumnongoneza kamanda mmoja wa polisi, na makamanda wakanongonezana, kisha ujumbe ukamfikia CGP. Anaenda kufanya nini hospitali wakati kazi yake imeshakwisha? Hebu fanyeni kila linalowezekana kwenye kikao cha waandishi wa habari awepo, aliongea CGP kwa sauti ya ukali sana. Na hapo mkuu wa kitengo cha upelelezi akajiinua na kutoka, akaagiza pale mapokezi itafutwe namba ya simu ya askari aliyepo kule Muhimbili kati ya wale wanaofanya ulinzi kule, kisha waongee na Inspector Johnson wamwambie kwamba alipoti haraka sana pale kituo kikuu. Baada ya kukamilika hayo, ndipo wanizamu walipokumbuka uwepo wa Jacqueline Nyati pale mbele yao. Wote wakamtazama yule mwanamke aliyeinamia chini. Kitu cha kushangaza, wakamwona mwanamke huyo akitokwa na jasho jingi sana mwilini mwake. Wote wakashangaa. Jamani, nini kimetokea mwanamke? Aliuliza CGP kwa mshangao mkubwa sana. Hakuna aliyejibu. Zaidi walimkodolea macho na kumwona binti huyo akianza kuishiwa na nguvu na kulegea kabisa, kisha akajibwaga chini kama kiroba, huku alijitahidi kuinuka tena na kushindwa. Hebu waini haraka mkamtazame mwanamke asije kuwa amekula sumu, alipiga kelele CGP akimaanisha kuwa isije kuwa Jacqueline ametumia mbinu za kijasusi za kujiua kwa sumu ili kukwepa kutaja wahusika wenzake. Mkuu wa tiba akakimbilia mbele huku akiagiza baadhi ya madaktari waitwe haraka, huku yeye akiendelea kutumia vipimo vya kawaida vya kienyeji. Afande, huyu mwanamke ana kila dalili ya kuwa na homa kali sana, na shauri akimbizwe hospitali Muhimbili na akapata matibabu ya haraka sana, alisema mnidhamu mkuu wa kitengo cha tiba. Haya, ufanyike utaratibu wa haraka sana ili akatibiwe chini ya ulinzi mkubwa sana wa askari, aliagiza CGP. Pale nje ya kituo kikuu cha polisi, wanahabari walikuwa wanasubiri kuingia kwenye ukumbi wa mkutano na walishangaa wakianza kuondolewa eneo la mlango, kisha wakaona ambulance ya polisi ikisogezwa mlangoni na kushushwa machela ambayo iliingizwa ndani, ambayo dakika chache ikarudishwa ikawa imebebwa na askari wanne, na safari ikiwa na mtu juu yake akionekana ni mgonjwa mahututi, akaingizwa kwenye gari akiwa juu ya machela.
Na gari hilo likaondolewa kwa mwendo wa kasi sana, likifuatiwa na gari tatu za polisi kwa zimebeba askari wengi nyuma yake waliobeba silaha za kivita, wakiwaacha waandishi wa habari wakishangaa. Sikiliza kutoka kwangu. Ilisikika sauti ya msemaji mkuu wa jeshi la polisi na wanahabari wote wakageuka na kumtazama msemaji huyo aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia kwenye jengo hilo la makao makuu ya polisi. Kuna dharura imetokea, hivyo mnaomba mtawanyike, mtajulishwa muda wa kuja kupata habari. Alimaliza afisa habari wa polisi na kurudi ndani ya jengo hilo, akiacha polisi wanaanza kuwaondoa wanahabari ambao walikuwa na mawili matatu ya kuhoji. Ndivyo ilivyokuwa, na tulijua kwamba askari Nyati ameshapoteza maisha, na pia hata kama angekuwa mzima tuliamini kwamba ataishia mikononi mwa waasi wa ndani ya misitu ile minene ya Kongo. Sasa sijui aliponaje mpaka karudi Tanzania. Masinde akimalizia kusimulia mkasa mrefu uliotokea Kongo mwaka 1988. Wakati huo Inspector Johnson alikuwa amekaa pembeni ya baba yake aliyekuwa amelala kwenye kitanda cha hospitali ndani ya chumba cha wagonjwa maalum wa dharura, akisikiliza stori hiyo kutoka saa 1 asubuhi, na inspector akatabasamu kidogo. Kwa hiyo ndio maana mkatoa taarifa kama amepotea, aliongea Inspector Johnson na kumfanya baba yake akohoe kidogo, na baada ya kushindwa kucheka kutokana na maumivu makali sana, Johnson akamsaidia babake na kumweka sawa, maana humo ndani walikuwa wako wawili tu. Usijali baba, yamekwisha. Mara inspekta akasikia mlango wa chumba chake ukifunguliwa, akamwona askari wake mmoja akichungulia ambaye ni Koplo Mashiba. Samahani afande, Chifu CID anasema kwamba pokea simu yako. Hapo Johnson akasimama haraka sana na kuchomoa simu yake kutoka mfukoni aliyokuwa ameiondoa sauti wakati anaingia kwenye jengo hili lisilohitaji kelele ya aina yoyote. Akakuta kuna missed call zaidi ya 50 zikitoka kwa wakuu mbalimbali wa ngazi za juu za jeshi la polisi. Vipi, umetafutwa sana? Aliuliza mzee Masinde ambaye kiukweli zaidi ya kuchezesha mdomo wake kuongea hakuwa na uwezo wa kutikisa hata kidole chake. Baba, naomba upumzike kidogo. Nadhani nahitajika kwenye kikao kilichopangwa kufanyika saa 4 hii na waandishi wa habari, alisema inspekta kwa akitazama saa yake, na ilikuwa ni saa 4 kasoro dakika 5, na inspekta akatoka nje ya chumba kile haraka sana na kumsisitiza Koplo Mashiba asimamie walinzi kuhakikisha kuwa wapo makini muda wote. Kisha yeye akatoka nje kabisa ya jengo lile na kuingia kwenye gari la polisi alilokuja nalo na kuondoka zake. Ile inspekta anaondoka kupitia geti la kutokea, na wakati kwenye geti la kuingilia ambulance ya polisi ikisindikizwa na magari matatu ya polisi likaingia. Mzee Nyati akiwa ndani ya gari lake aliona jinsi polisi walivyokuwa makini kumlinda Jacqueline aliyekuwa amebebwa kwenye machera na hajiwezi kabisa. Lakini kwa namna wanavyomlinda utazani unalinda sanduku la fedha. Mzee Nyati akacheka baada ya kumwona Anita akiwa pamoja na baadhi ya wauguzi wakimbadili Jacqueline kutoka kwenye machera ya polisi na kumlaza kwenye kitanda cha matairi cha hospitali, huku minyororo ikionekana kwenye miguu na mikono ya Jacqueline. Mzee Nyati hakuwa na wasiwasi kwani alishamuona Inspector Johnson akitoka maeneo yale, hivyo hakuna wa kumtambua mke wake kirahisi. Akawaona manesi walioongozwa na Daktari Feki wakisindikizwa na polisi kuingia ndani. Hapo manesi walikuwa wanasukuma kitanda wakiongozwa moja kwa moja kwenye chumba cha VIP ambacho kitasaidia kwenye ulinzi kama alivyokuwa ameamliwa na kiongozi wa polisi aliyekuwepo eneo lile, huku wakizuiliwa kuingia ndani kwenye chumba kile. Kama amekuja na askari wa kike aje, ila hatutaruhusu askari wa kiume kuingia ndani wakati matibabu yako yanaendelea. Kama amekuja na askari wa kike aje, ila hatutaruhusu askari wa kiume kuingia ndani wakati matibabu yakiendelea, alisema daktari mmoja wa kike aliyekuwa anawasimamia wale manesi ambao hata wale manesi hawakujua kuwa huyu ni Dr. Feki. Okay, tutafanya utaratibu wa kumleta askari wa kike, alisema afisa wa polisi huku anarudi nyuma na mlango ukafungwa, wakabaki manesi wawili tu na yule dokta wa kike. Wewe nenda kamwandikishe mgonjwa na uulize au askari jina lake, na wewe nenda kalete drip, inaonyesha mgonjwa amepoteza maji mengi sana, akaongea Anita ambaye alijua kuwa endapo atachelewa kidogo atabainika kuwa yeye sio daktari na kuharibu mpango mzima. Na wale manesi wakatoka mbio mbio wakimwacha Anita peke yake. Hapo Jacqueline ambaye muda wote alionekana kuwa kazidiwa akafumbua macho na kumtazama mama yake, wakacheka chini chini. Haya, chukua mizigo yako haraka, alisema mama Jacqueline akitoa bastola iliyokuwa imevilingishwa kitambaa cheupe. Jacqueline akajiinua kidogo na mama yake akaiweka chini ya godoro usawa wa kichwa. Kisha mama huyu akachukua kile kifunguo na kumwekea kwenye nywele Na mwisho kabisa akamkabidhi ile drip. Wakati huo mlango ukafunguliwa na akaingia daktari mmoja wa kiume akiongozana na yule kamanda wa polisi aliyemzuia asiingie mle ndani muda mfupi uliopita. Ni huyu hapa daktari mwenyewe, alisema yule polisi mwenye cheo kikubwa begani akimuonyesha kidole mama Jacqueline aliyekuwa anamweka Jacqueline vizuri. Wakati huo Jacqueline alikuwa ameshaitoboa ile drip na kuanza kuinywa. Ukweli ni kwamba yalikuwa ni maji fulani hivi yaliyoandaliwa kwa ajili ya kumpa nguvu baada ya kumeza ule unga mweusi. Mama Jacqueline alishtuka kidogo baada ya kumwona yule daktari akimtazama kwa tahadhari. Wakati huo Jacqueline aliwatizama kwa macho ya kuibia huku akijifanya kuwa bado amezidiwa kweli kweli. Swali ni je, walifanikiwa kuchomoka mara hapa? Majibu yanapatikana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Tumai kama unaendelea kufuatilia simulizi kupitia SmixApp na umeweza kulipia 1500 kupata season 2, basi utakuwa ukitoka hapa unamalizia kabisa sehemu ya 10, kwa sababu ukilipia shilingi 1500 zinafunguka zote mpaka sehemu ya mwisho. Na nakushukuru pia kwa kuendelea kusikiliza simulizi zetu kupitia SmixApp, ambapo huko unazipata kwa haraka zaidi, yani ukilipia zinafunguka zote papo hapo. Hauna haja ya kusubiri wala kumtaka mtu akutumie. Lakini pia unaweza ukapata WhatsApp, lakini inakuwa ni bei juu kidogo. Kwa mfano hii season 2 unakuwa unaipata kwa shilingi 6000, wakati ndani ya SmixApp unaipata kwa shilingi 1500 tu. Endelea kufuatilia simulizi zetu, tutakujulisha zaidi kuhusiana na SmixApp. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo, saruti kwake. Na tunawashukuru Simulizi Mix Entertainment kwa sababu ndo waandaji wa simulizi bomba kweli kweli, Dada Mdunguaji. Ungana nami katika sehemu ya 10 kuweza kujua nini kiliendelea.